Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibu tena katika channel pendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kupeana update na mafu ya michongo mbalimbali ambayo tunaipost kwenye channel. Kama wewe ni mgeni kwenye channel, je, subscribe kisha unabonyeza subscribe kisha alama ya kengele kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo tunaipost kwenye channel. Sasa hapa juzi kati tulifundisha kuhusiana na lifahamu boti la Royal Plus na jinsi ya kubind na API ya exchange ya Binance, na pia tukaona jinsi gani ya kuactivate. Somo la pili. Sasa leo somo la tatu tunaweza kwenda kuangalia performance, jinsi boti linavyofanya sokoni. Kama nilivyokuambia, hili boti sio Royal Q, kwa sababu kuna watu wanaweza wakadhania kwamba Royal Plus ndo lile lile Royal Q limebadilishwa. Hapana, Royal Plus na Royal Q ni vitu viwili tofauti. Royal Plus ni Royal Plus na Royal Q ni Royal Q, lakini hili ni boti ambalo lina uwezo wa kukupa financial freedom kwa sababu hapa kuna vitu vingi humu ndani. Kama wewe ni mtaalamu wa kufanya spot trading, unaweza ukafanya setting wewe mwenyewe, ukaandaa strategies yako na ukawa una trade kama vile jinsi ilivyokuwa kwenye maboti mengine. Lakini pia kama vile vile hauna muda wa kuanza kufanya ma setting na nini, una uwezo wa kucopy signal kutoka kwa Trade Hub Master ambaye akiwa anafanya trade basi na wewe trade inatokea kwenye akaunti yako. Kwa hiyo inakuwa ni kama copy trading, na pia kuna kipengele cha kufanya copy trading, ila watu wengi tunatumia live signal kutoka kwa Hub Master. Kwa mfano kama hapa nikipiga utaweza kuona hapa Trading Hub, nikipiga hapo, nikipiga kwenye live trades utaweza kuona sasa hivi boti lipo katika hali gani. Umeona hapo boti ipo katika hali ya kuscan signal ambayo itatumwa na Trade Hub Master ili kuweza kutrade. Kwa hiyo akifungua Hub Master, akifungua trade, basi na mimi naweza nikaipata hapa ikaweza kuniingizia faida. Na toka unaona toka nimeanza kufanya trading mpaka sasa hivi, hii ndio jumla ya profit ambayo imekuwa imezalishwa kwa leo tu. Profit iliyopatikana ni senti hiyo, kwa sababu nilianza na mtaji mkubwa, lakini nikapata changamoto nikapunguza mtaji. Nilianza na mtaji kama wa dola 215. Mbona ndo unaona matokeo, na nitaweza kuwaonyesha wakati mtaji ulivyokuwa mkubwa matokeo yalikuwa vipi. Napiga hapa kwenye home, nikipiga home na kuja hapa kwenye profit details utaweza kuona. Nikipiga profit details hapo utaweza kuona, umeona hii ndio siku ambayo nilianza kutrade, mtaji hapo ulikuwa mkubwa, niliingiza dola 9 tarehe 1, alafu tarehe 2 ikaingizwa faida ya dola 5. Umeona tarehe 3 nadhani ndo nilipunguza mtaji, nilipata changamoto kidogo nikapunguza mtaji, ikabaki kama dola 80, 88, mtaji faida ndo ikawa hiyo. Na leo siku bado haijaisha, kama unavyoona ni tarehe 4, kafaida kamepatikana kiasi iko hapo. Kwa hiyo ukipiga hapa jumla toto utaweza kuona jumla ya faida ambayo imezalishwa toka nimeanza, na bado boti linaendelea kufanya trading. Umeona boti hapo ukipiga kwenye live trade unaweza kuona boti linafanya scanning hapa, learning strategies lina scan perfect trade ili iweze kuicapture ile trade, kuichukua ile trade na inapokuwa inafanyika kule, na hapa inaweza kufanya. Na kama unavyoona hapa nipo kwenye kipengele cha spot. Kwa hiyo hii inafanya spot trade. Kwa hiyo matrader ambao wapo wanafanya wana analyze, wanaiona token ikiwa vizuri, basi ikitrade ikifunga inafunga kwa faida kama mnavyoona. Sasa ili uweze kufanya kuja kukopi huku kwenye maana hapa nikikufungulia hivi utaweza kuona hapa kuna live signal, umeona kuna copy trading. Unaweza ukafanya copy trading ya hawa watu ambao unaweza kuwaona, umeona. Kwa hiyo hapa hata ukiwa na dola 50 una uwezo wa kuanza, ukiwa na dola 60 unaweza, lakini kumbuka unapofanya spot trading mtaji mdogo na faida pia inakuwa ndogo, lakini ukiwa na mtaji mkubwa na faida pia inakuwa kubwa. Kwa hiyo hawa watu unaweza ukawakopi, lakini lazima uelekezwe nani wa kumkopi. Ila sisi zaidi hatutumii hawa copy ma trader wa kuwakopi, tunatumia hapa kwenye live signal utaweza kuona kuna matrader hapo, umeona.
Kama hapa sasa hivi nimemchukua huyu hapa ambayo ndio nimemjoin kwenye Hub Master yake. Kwa hiyo anapokuwa anafanya trade, basi na mimi napata signal moja kwa moja, trade inafanyika automatically kwenye account yangu na bot anaifanya hiyo trade. Umeona kuna hawa ma volatility hunter, umeona. Kwa hiyo lazima ujue yupi trade mzuri wa wewe kuweza kumkopi ili kuweza kupata matokeo mazuri, na kama uko bize basi yupi ambaye unatakiwa umfuate ili hata kama utaacha mwaka mzima, basi ukirudi huko ukija kuangalia siku unakutana na kibunda kimejaa. Kwa hiyo lazima upewe maelekezo na mtu ambaye atakuwa amekushirikisha mchongo. Sasa kama wewe utakuwa umependezewa kama unavyoona mambo ndo yako namna hii, na nikipiga hapa kwenye exchange asset utaweza kuona mtaji uliokuwepo kwenye exchange yangu ya Binance kwa sasa hivi. Nilikwambia nimepunguza, umeona mtaji uliokuwepo nilianza na dola 88, sasa hivi kuna ka profit kameongezeka kidogo, umeona dola 89 hiyo ipo. Kwa hiyo inasubiriwa trade iweze kuwa executed. Hii inasoma moja kwa moja kutoka kwenye exchange ya Binance. Umeona? Na ukija hapa kwenye profit detail nadhani unaona we mwenyewe profit detail mambo yanavyokuwa kila siku unazalisha, angawa ni kidogo kidogo, ila si mbaya. Umeona? Kwa hiyo ukiacha hivyo kwa muda mrefu, basi unaweza ukapata matokeo. Na kuna watu wanapiga vibunda, kuna watu wanapiga vibunda kweli kweli wenye mitaji mirefu. Ngoja niwaonyeshe kwenye community WhatsApp yetu uweze kuona. Nikikwambia kuna watu wanapiga vibunda kama hivi unavyoona. Hii hapa ni profit ya tarehe ya jana, tarehe 3 tu mtu ameingiza dola 300 na ngapi. Kwa hiyo huyu ana mtaji mkubwa, huyu ana mtaji mkubwa. Wengine hawa hapa unaona, umeona huyu hapa tarehe 29 aliingiza dola 11, tarehe 30 aliingiza dola 9, tarehe 31 dola 8, tarehe 1 aliingiza dola 18, umeona. Tarehe 2 aliingiza dola 18, umeona. Tarehe 3 aliingiza hiyo, umeona. Total profit generated kwa huyo, umeona ni dola hizo hapo, umeona. Kwa hiyo kuna watu wanapiga vibunda kweli kweli. Angalia huyu hapa, umeona tarehe 2 aliingiza dola 24, umeona. Kwa hiyo unakuja kuona kuna watu wana mitaji mikubwa wanatengeneza profit kama hivyo, umeona. Hii ndio Royal Plus kama unavyoona hapa. Angalia matokeo ya watu wenye mitaji mikubwa huku kwenye Royal Plus, umeona. Kwa hiyo uzuri wa hii biashara ni kwamba mtaji unamiliki we mwenyewe kama nilivyowaambia juzi, umeona mtaji ulikuwa kwenye exchange ya Binance na nikapunguza kiasi, umeona. Kwa hiyo nikipiga hapa pia utaweza kuona, umeona baadhi ya trade za watu ambao wamewekeza, umeona siku nyingine bot zinafanya vizuri zaidi, unaweza ukapata matokeo makubwa zaidi, umeona kama unavyoona hapo, umeona kutegemea na hali ya soko kwa siku jinsi ilivyo. Nadhani wenyewe wadau mnaona. Kwa hiyo sina haja ya kuzungumza sana kwa sababu matokeo yanajiashiria. Kwa hiyo ili boti liko vizuri, ni wewe mwenyewe kufanya maamuzi ya kuamua kuingia, unataka biashara namna gani. Lakini kama nilivyowaambia kwenye hii Royal Plus, ili uweze kuactivate bot unatakiwa uwe na dola 120 alafu uweke na gas fee. Kwa mfano kama mimi hapa niliweza kuactivate bot langu hapa, umeona, nikipiga hapa kwenye hizi mbavu tatu hapa pembeni, nikapiga transaction history, utaweza kuona, umeona activation history hapo. Nikipiga activation history utaweza kuona niliactivate bot hilo safi kabisa, umeona kama mnavyoona nililipia dola 120 ambayo hii inaenda kwa muda, ita expire kwa muda wa mwaka mzima, tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2027 ndo ina expire hiyo. Na pia niliweka dola 135, 135, 120 ikaenda kwa ajili ya kulipia activation ya boti, na kiasi kilichobaki kama 15 ndo imebaki ya mafuta ambayo inafanya kazi. Kwa hiyo faida zinapoingizwa inakatwa 20% kutoka kwenye yale mafuta. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa nikiwaonyesha sasa hivi, Mafuta yaliyobaki utaweza kuona mafuta yaliyobaki huku kwenye nini. Nikipiga hapa na kuja kwenye my asset utaweza kuona mafuta yamebaki ni USDT 11. Kwa hiyo kila zinapoingizwa profit, basi kuna kiasi cha mafuta kinakuwa kinakatwa kidogo kidogo, umeona eh? Kinaenda kwa yule trade master. Kwa hiyo kama wewe pia ni mtaalamu, una uwezo wa kutrade, una uwezo wa kusearch strategies yako pia, huku unaweza ukatengeneza passive income, ukatengeneza trading hub yako na watu wakawa wanakukopi, basi ukawa watu wanapokukopi wakukiingiza faida, kuna percentage unakuwa unapata, kwa sababu kama hapa unavyoona, umeona hawa ambao tunawakopi nao wananufaika kwa maana ya kwamba wanaweka profit sharing percentage yao. Umeona huyu anachukua 2% kutoka kwenye profit itakayokuwa imezalishwa na wewe trade na hiyo profit, na hizo pesa zinakatwa kutoka kwenye hela ya mafuta. Umeona huyu anachukua 3%. Umeona huyu ana trade volatility, ana trade volatility tokens. Umeona meme coins nyingi zile ambazo zinapanda haraka haraka. Kwa hiyo ni lazima uwe na utaalamu wa kuweza kujua kucheza naye, kwa sababu inaweza ikashuka ikakukalisha muda mrefu. Kwa hiyo lazima upewe maelekezo nani trader, nani mwenye trader mzuri wa kuweza kumfollow signal zake ili wewe uweze kunufaika vizuri. Nadhani hapo nimeeleweka wadau. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo kwenye mambo ya nini i Royal Plus. Kwa hiyo hapo umeona trade zinasubiriwa hapo ziweze kufanyika. Kwa hiyo matokeo nadhani yanajionyesha. Kwa hiyo kilichobaki ni wewe mwenyewe kuamua. Mimi na share michongo ya aina mbalimbali hapa. Kwa hiyo unachagua mchongo ambao wewe unauona unakufaa. Kwa hiyo kama unataka hili roboti mtaji unamiliki mwenyewe, basi una uwezo wa kunicheki kwenye WhatsApp nikakuelekeza jinsi gani ya kuweza kuseti hiyo trade yako na kuweza kumchagua trader mzuri, alafu ukatulia ukawa unasikilizia tu maokoto.